Walalamishi wawili ambao pia ni wakazi wa kaunti ya Kwale wamepata pigo kubwa baada ya Mahakama Kuu ya Mombasa kutupilia mbali ombi lao la kupinga ushindi wa gavana wa Kwale Fatuma Achani. Dziwe Zuma na Suleiman Mwanguku awali walikuwa wamedai kuwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ilipuuza katiba na sheria kwa kumtangaza Achani mshindi. Kulingana na jaji wa Mahakama Kuu ya Mombasa Francis Gikonyo, walalamishi hao walikosa kuthibitisha madai yao na kuwatoza milioni 3 kulipia gharama ya kesi. Gavana wa kwanza wa kike katika kaunti ya Kwale Fatuma Achani amepokea uamuzi huo kwa bashasha na kuwataka wapinzani wake washirikiane ili kutumikia wakazi.
Sikuwa na hata chembe moja ya wasiwasi kwa sababu kura zilipigwa na Wakwale zikiwa huru, na najua watu wengi wana wasiwasi wa kukubali uongozi wa mwanamke. Nataka tu niwaambie wale wapinzani wangu, mama anaweza. Wakuje mezani tuendelezeshe Kwale. Mimi niko tayari kufanya kazi na mtu yeyote kwa ajili ya maendeleo ya Mkwale.
Wafuasi wa Achani wameeleza matumaini yao katika uongozi wa gavana wao.
Mahakama imetufanyia sisi justice ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu na gamu.
Gavana Achani aliibuka mshindi kwa kura 59,674 kupitia tiketi ya chama cha UDA dhidi ya mshindani wake wa karibu Hamadi Boga ambaye alikuwa na kura 53,972. Mariam Jahid, K24, Nairobi.